So karibu kwa hii generation, hii si ile generation ya kina grandpa.
Yeah.
Kwa hii generation babu ana prefer kupea mjukuu wake that stick, excuse ni ati ameiva kuliko nyanya.
One time. Yeah.
So you know why kwa hii generation hatuna vitukuu, kwa hii generation tuko tu na vituko. Kwa hii generation people don't take a glass of water, huku watu wana prefer kuwa maji.
Wow. Aha.
Not only alcohol drunk in love mpaka imelead to kulamba chupa na vifuniko.
Karibu kwenye hii generation.
Fatma Heri Muslim. Juu wengine in the name of kula kukunywa, don't be surprised wakileta pombe mkate as their daily bread.
Yeah.
Na since hamwezi observe the holy month of Ramadan, juu wengine in the name of kula kukunywa, don't be surprised wakileta pombe mkate as their daily bread.
One time. Hii ni Radio 47 103.0 FM, BRIAN SILWEYZ behind the MIC. Tutakuwa napiga na story, don't touch your dial because you know the rules. Ana kwa shikaji wangu brother.
Kuja manze. Ah, hao ni mafans wako mbaya sana.
Yeah. Ni spoken
Wanasema ule Mswahili, sijui ni Mswahili ama Mkosi, pia unatuchanganya. Ni Kiswahili ya Mombasa ama ni ya Tanzania, Manucho?
Kubwa zaidi ni kwamba wanategea Radio 47, bonge la radio fulani.
Vile inafaa.
Inachopendeza zaidi ni kwamba wanasikiliza Base 47 pale Manucho the Young Boy chuma cha kwetu, rais wa vijana. Ukirudi pale kitaa waambie kwamba bwana yule bwana alisema anawapenda sana, yani huwezi kuamini kabisa kwamba anawakubali sana.
Vile inafaa. Amazing, amazing, amazing.
Amazing sana. Nipe touch moja bro.
Kabisa. Ay. So afande with or without uniform sare kujudge my youth hata kama wamedress to kill. These looks are deceiving. People dying because you want to earn a living. Na kijana, pesa ya pombe isifanye unyonge watu juu ya kuwahi bia. Nimerepi word kuliko MCA wako juu maneno ya ubakaji sitaki kusikia. Our road si barabara. So kabla God kumake way MP tuwai njia. Wacha salamu. Uchumi ni mbaya, unaweza toka shopping without getting a good buy. Mafuta inatoka chini ndo price imekuwa the most high. Tutazidi kulose hope if at all njaa ndo kitu tunaweza shinda. Kupata tiba ni shida tena inatisha kama kibogoyo alipewa pure kushiba. Free education sasa si ndio bure kabisa. In a monthly period hedhi inazuia wa girls kuelimika. Paint our schools at least to pass na flying colors.
Yeah.
Yo, nitasisitiza saway to say no to stress.
One time.
Depression haina form, itakukosesha usingizi kwa hiyo mattress. Landlord wana plot na maagent vile wata make my night sleepless. Extra pressure nikipata padlock extra kwa mlango.
You see.
Elimu ni ufunguo wa maisha, si wa mlango. So hapa education keys ni useless. Hata uwe na more spice we useless. Whether in the past ama present, relax, ustense, don't stay wondering what to do. Stay hydrated because water is source of life, but life is not source of water. So we omba kazi na wasko pia ukate maji, lakini usikate kakuota. Na Manucho, kabla ulewe chakari ulihepa aje option ya soda? Kuachwa naye utaachwa, but ikifili inauma we mgeukie Mola. So mrembo nalilia mbegu ya boyfriend akutaki kama Manucho, nikau juu unaweza pata jeans kwa toja. Na bro, hata kama umeunga kwa gym, hapana tumia mapenzi ya kifua. Au warembo wanaweza kuacha juu ya msee ameunga kwa toja.
Wey. Asio.
As early as 9 p.m. unapigwa tisa, hata kama una mkate unageuka their daily bread.
Oya.
Wembe zimetumika kumwaga damu ya drug addicts, ama ndo maana zinaitwa razor blade. Nasema mapenzi si biashara, mapenzi ya bia ndo hasara. Unayempenda kwa dhati anapenda mwingine for free. Unayempenda juu ya gari anapenda mwingine for her feet. Ushaiona how low people with high blood pressure look? They don't look sad, they look up to God and pray. Lakini huwa ombi kama wewe.
One time.
So tafuta mali yako juu hata ukinherit gari bado huwezi ridhika. So tell the Bible I said sorry, sikufuata the word iliponiambia God will fight my battles. Instead nilitumia word kufight depression.
Anajulikana kama Starboy, ndio vile ninavyopenda sana kumuita BRIAN SILWEYZ kutoka Nakuru bwana pale.
Yes.
Mwanangu nikwambie kitu kimoja kwamba unatisha sana bro. Yaani huwezi imagine kwamba unatisha sana.
Walai.
Alafu msikilizaji wangu bwana, huyu mshikaji pale, yani true story ya kwamba nilikuwa napita zangu kwenye Instagram hivi na chekicheki tu masela kama rais wa vijana.
Yes.
Naingia kwenye mitandao na cheki vijana wanafanya kitu gani.
Aha.
Alafu kitu cha kwanza ambacho nilipatana nacho ni moja kali sana ambayo mwanangu pale alikuwa anapiga na mshikaji wangu fulani sehemu nyingine.
Ay.
Akalipiga sana bwana pale kwenye stories zake za Instagram, and of course nikacheki mshikaji wangu pale, alafu unatisha sana bro,
Wow. Mungu anasaidia. Ni grace ya God na mafans alafu na watu kama nyinyi amazing.
au sio?
Yeah, manze.
Amazing sana. Kwa washikaji ambao wanakutazama right now wanakuona na dread fulani hivi.
Yeah. Ehe.
Na unajuaga kuna ule mtazamo fulani hivi unakutoka Nairobi pia hapa hivi wasee wanavyokucheki wana mshikaji ana dread hivi hatumwamini sana.
Yeah. Nini? Wanamuita Rasta.
Wanamuita Rasta. Maisha na dread unayachukuliaje?
Maisha na dread ni fun but si funny.
Yeah.
Yeah, because kuna history ya profiling.
Yeah.
Kuna history ya profiling, like kuna one time nishaingia kwa gari, by the way, and then madam fulani alikuwa amekaa hapo akashuka.
Yeah.
So I think ali expect like saa mi nishuke aende, maybe juu niko na dread, maybe kuna ile stereotype ya mse ako na dread, maybe ni hooligan, ama ni mwizi, ama ni jamba, ama ni mkorofi, unacheki?
Yeah.
So like oh, madam alishuka kwa gari and I was like, why? Mbona si dread ni kama tu kipara? Like ni hairstyle, si ndio?
Yeah.
Dread si occupation. I define jina ya mtu ati dread we ni mwizi.
Yeah.
So ukiwa umenyoa kipara unafanya kwa ofisi this is just a hairstyle.
Yeah.
Kama venye wewe naona umeweka afro fulani amazing. Kuna mwenye amenyoa kipara, kuna mwenye amedai lakini hajakufa. So ni hairstyle, ni mtindo tu.
Kubwa zaidi ni kwamba ni mtindo tu fulani, yani hairstyle fulani tu.
So kukuwa na hiyo stereotype, and then sasa kuna hiyo story ya profiling. Mostly unapatana hata na polisi, like ukiwa na dread na kuna msee mwenye ako tu na nywele ya kawaida, ye anaweza kubaliwa pite, but kaa uko na dread utasimamishwa kwanza nini, searching pale.
Yeah. Yeah.
So hiyo profiling, hiyo stereotype ndo tunataka kumaliza, like this is just a hairstyle, na msee wa dread atreatiwe tu kama ule msee mwingine.
Yeah.
And then so unajua nikifanya like I'm an activist.
Yeah.
So as an activist, you know you have to talk about something. I talk about something that has happened to me or I see happening to other people, because so ndo niweze kurelate nayo fiti.
Yeah. Amazing sana.
So nikiongelelea hiyo story ya activism, natetea pia wale wase wenye najua kona dreadlocks and they go through the same situation as me, manze.
Au sio? Balaa sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo navikubali sana kwenye life ya kwamba kila mmoja anakuaga na story yake.
Yes sir.
Mimi bwana, mimi nina story yangu hivi alafu imepoa tu.
Nice. Nice.
Story za kwenu tutazitafuta mjini ndio tuzifahamu. Ndio maana mara nyingi sana mimi kama rais wa vijana nasema story za kwetu tunazo sisi, story za kwao tutazisaka mjini ndio tuzifahamu. Mimi naamini kwamba kuna story behind kabla ukaja bwana kuwa pale spoken word fulani unacheza na maneno kibabe hivi. Mimi naamini kwamba kuna story ambayo umeishi.
Nice.
Kisa kimoja ambacho mwanangu katika ukuaji wako unahisi bwana kwamba ndo kitu ambacho kimekuinspire sana ukawa ni BRIAN SILWEYZ ambaye anamcheki saizi.
Yes. Yes.
Katika ukuaji wako, kitu kipi ambacho unahisi kwamba ni kubwa sana ambacho kimekuinspire kwenye life?
Okay. Yeah. So BRIAN SILWEYZ hakuwa BRIAN SILWEYZ, alikuwa Brian Omondi.
Yeah.
But kuna time fulani nilikuwa nasoma a very good school iko pale Ukambani inaitwa Mwala School. Shout out to Mwala School fraternity.
Yeah.
So nikiwa form 1 mambo ilikuwa tu fiti, nilikuwa nasomeshwa na mfadhili fulani amazing. Form 2 mambo ikaenda segemnegem.
Yeah.
Mfadhili akasema aya, kila mtu abebe mzigo wake. Sasa na madhe pia kuwa na ile uwezo ya kunisomesha.
Yeah.
Nikapigwa route 11, nikaingia tena pali pengine. So wase walikuwa wananisaidia kulipa school fees wakainua mikono.
Yeah.
So nilikuwa nafukuzwa school fees sana nikiwa form 2, kila wiki niko home, niko home. Sasa nikiwa home nilikuwa na checkingi wasee, nilikuwa na checkingi mse fulani amazing anaitwa Willie Oeba to be precise.
Yeah.
So nilikuwa na checkingi venye mse anafanya maneno nini, spoken word nini. And then kakuja kurealize all great artists, their stories, like you can relate to their stories.
Lakini kama ni same story kabisa, yaani mnakuwa kama mnapitia kitu kimoja yani.
Like you can relate to whatever this person is saying, like in real life, real life inspiration.
Yeah. Yeah.
So nilikuanga na checking wasanii kadhaa, some of the big artists in the industry. So na mimi nilikuwa napenda kuimba, nilikuwa napenda mziki sana. And then nikiwa shule nilikuwa nafanyanga ile mashairi pale drama, nilikuwa nafanyanga tu spoken word za kujibamba.
Yeah.
So nikaona like for example mse kama Octopizzo, nikaona like if Octopizzo ametoka Kibera manze, like I'm even better off him at that moment.
Yeah.
Na huyu mse naona ni star manze, ndo huyo ako sijui Paris, ako wapi. Like people are enjoying his music and he's living off his music.
Why not me? Yeah.
Why not me? Na niko na hiyo kipaji.
Au sio?
So kwa hiyo process tu mi nikaanzanga tu kuandika, but place nilikuwa hawakuwa wanaruhusu usanii, yani walikuwa strict mbaya, hawakuwa wanaruhusu usanii. So nilikuwanga tu naandika, napigia tu wase. So nikirudi shule mi nilikuwa naendanga naambia wase, nilikuwa na recording mziki na BT, Bluetooth speaker. Una record na simu and then beat inacheza kwa BT. And then hiyo recording ndio unapeleka shule kwa flash.
Yeah.
Unaambia wase, buda mi ni msanii. So time ya entertainment wase walikuwa wanachezanga ngoma zangu.
Au sio? Yeah.
And then unajua sasa perception is the new reality. Hawajui. So wanaona hii ngoma ni kali umerecord.
One time.
Alafu unajua hiyo time msanii mdogo manze, miaka yangu kuingia studio ilikuwanga kitu kubwa sana. So wase wakaanza kusupport and then we can keep the conversation go.
Going.
So nikaanza kutoa mziki, bro, lakini nilikuwa na record tu.
So ni kwamba masomo katika ile tabu ambayo umepitia pale shuleni ikafanya jamaa akakuwa BRIAN SILWEYZ ambaye tunamcheki sasa hivi, na ndio maana pengine imekuja kwenye line fulani, elimu ni ufunguo wa maisha na sio ufunguo wa mlango.
Yeah. Manze, struggle za life, maisha
So hapo education ni useless.
Ukifika kwa mlango, bro, huwezi fungua kifuli na ufunguo wa maisha.
Au sio?
Education nini inaitwanga kitu success.
Yeah.
Kitu success haifungui kifuli, bro. Hiyo inafungua tu ofisi na nini, but ni ukweli.
Yeah.
Manucho, hujaijipata hapo landlord amesimama hapo na uko successful?
Ipo. Kuna kufuli nyingine ya mlango mwanangu imepoa.
Yeah, na degree, si uchukue hiyo degree ufungue nayo kifuli, itakuwa noma sana.
One time. Hii ni Radio 47 103.0 FM. Mimi naitwa Manucho the Young Bola pale chuma cha kwetu rais wa vijana. Na alipiga sana behind the MIC, alafu DJ E and the Beat Nation Maestro anakuwa analipiga sana, anamkubali sana kwenye ones and twos and sound check. Of course we took over kuanzia pale mwendo wa saa 7 and we are rocking mpaka pale mwendo wa saa 9 kamili. Tutakuwa tunaondokea bana pale unyama mwingi sana. Stori za kwetu tunazo, stori za kwao tunazisaka ndo tuzifahamu. Endelea kutegea Radio 47.
Ama ndo maana wanaitwa wanahabari. Discrimination won't come to an end if at all. Hamisi Hamadi, all I'm trying to say, hakuna journalist anafaa onewe, hata kipofu wafaa aonewe. From Candid 96 hot conversation with the likes of Jeff Koinange. John Allan Namu is a man I cannot forget to mention. Award-winning journalist Bridget Ngana. You see, hii story si about kutrend, lakini nikimaliza bila Amina haitakuwa inabamba.
Yeah.
So even if you don't take a look at me, I will still do it. Then the rest of you. Then rest in peace to all the fallen trees. You see, they don't need that moment of silence. All they need is a moment of replacement. And now it rings in my mind, why did we have to kill this relationship before even our engagement? You see, another reason is we don't really know between education and communication which one is the real key. Another key issue is we can't go on with this conversation because even the dent in our press sometimes is linked to your president. Now, before you respond to this, first of all, respond to climate change, because that's all I care about, not your entitlement. And what is this culture that people with zero interest in our agriculture the one going to represent us during those agreement? You see, climate change has affected us more than what, Manucho, you hear.
One time.
Because apart from our solar system, see, our sound system to hit na the likes of kina Jua Kali. You see, climate change has affected us what more than what you hear.
Now you know.
Because with this confusing weather, you don't really know whether you need a fulana ama fulani. Still confusing, let's just seeing female lawyers going to represent male suspect wa ubakaji. You see, what is source of life, but even the source inatafuta pa source because ilisha dry out. Don't take what our planet has to invest, instead invest in our planet for things to work out. Because the way Africa is filled with fake investors, very soon we might just be sold out. Nasema, what is this problem, growing problem of cutting down trees to make paper so that we can write down on papers the effect of cutting down trees?
Wow.
What is this burning issue of oil companies funding universities so that universities can teach us the effect of oil companies? Nasema climate change has affected us more than what you hear, Manucho. Sahi huwezi tumia ile methali ya usitukane mamba kabla mto kuvuka, because hakuna mamba wala mto.
Au sio?
Now the only thing remaining is crocodile tears in the park.
You see.
Climate change has affected us more than what you hear.
Inapendeza sana BRIAN SILWEYZ ndani ya Radio 47 103.0 FM. E bwana, kwa sababu ya time pia hivi mwanangu, kwa sababu kuna story fulani ambazo mimi nataka kuzijua pia kutoka kwako hivi ulikotoka na vipi.
Yes. Okay. Okay.
Nitakuwa nakupa swali langu kimtindo fulani.
Okay.
Tumalizie haraka.
Okay.
Na kupiga lyric yako moja ambayo mwenyewe ulifanya na unaniambia what's behind that lyric ambayo ulishaipiga pale.
Nice. Okay.
Number one, kuna sehemu fulani ambayo umepiga kwamba mama alitulea through kazi ya Omboch. I still believe on my wedding day atakuwa best maid.
Wagwan. Yes. So mama alikuwanga anafulianga wasee ndio anilipie school fees, ndio anilishe pale place fulani inaitwa Greenstead Nakuru.
Yeah.
So alikuwa anafulia wasee.
Yeah.
So mi nilikuwanga namcheki, alikuwa anamkanga 4 anaenda kufua.
So true story, true story.
Ni true story kabisa.
Mom, wherever you are, you can relate. Big shout out to you, I love you so much. So mama alikuwa anafulianga watu, alafu ndio at least aweze kujikimu. So tunajua msee anafulia watu wase wanamwitanga mbochi ama maid, si ndio? So mi nikasema like nilikuanga na mcheki. So when I was writing my stories, I just said like the best way to appreciate my mom, nataka tu nimshow like struggles alikuwa anapitia, nilikuwa nazicheki. So yeye hata nasikianga akiniambia during my wedding day she will be the best. Ako like, wewe tuna ni lini harusi, ni lini manze?
Kali sana bro. One time.
Yeah, so hiyo ni true story inspired by my piece inaitwa Dream ya Kukill Poverty, where anasema hata naongelea story za shule.
Yeah.
Shule walitaka bata kiatu, lakini si tulikuwa na bata mzinga.
Yeah.
Sijui kaa dada alipenda mzinga because kila siku alikuwa anaenda asubuhi kutoa lock. Alifanya kazi ya kufunga baa jioni.
Kali sana.
So dear dad, tunakumiss sana, na ile deni yetu ya visit ni lini utapei? Shule kizungu nilijua ilikuwa tu subject. Nowadays they want to subject me because it's the language I'm speaking.
Pale pale kwa shule mwanangu umelizungumzia pia. Nataka uniambie kitu. Kuna goma yako pia fulani pale pale katika pale pale kwa shule. Umesema kwamba kwa huu umbali ambao nimefika ni maombi, class sijawahi pata ma OBs. Class nilikuwa kwa ile group ya ma ODs.
Nilikuwa maodi.
Maybe nilikuwa na timeless ya kusoma. Most of the time nilitumia kumsikiza Timeless ndo nichore mistari noma.
Most of the time nilikuwa nasikiza the Timeless angalau nichore nom. Yeah. Hey.
Yeah man.
True story still. Mi maona sijaipata B. Actually, let me tell you, my classmate alikuwa anaitwa Mr. Mwaka.
Yeah.
Mao nilikuwa nauma nje, to be honest. Nilikuwa kwa group ya Mao D. Wachana wale Maodi, Odi dance. Sasa Maodi wa ukweli. Mimi Mao buda, yani siku ya kwanza na unajua mwalimu wa Mao angeingia class na pepa alafu aseme BRIAN SILWEYZ aniite wa kwanza.
Yeah.
Nilijua tu nimeongoza kutoka nyuma. Sasa Mao sijai uma kitu. So hiyo time, lakini hiyo time the reason why nilikuwa napata bado Mao D, mi mostly nilikuwa naandikanga hata mistari nikiwa class manze.
Yeah.
Mimi up to date.
So ulikuwa na timeless ya kusoma ukimsikiza Timeless.
Timeless Noel. Where Timeless Noel? Manze, to be honest, because mi nilikuwa najua yenyewe.
Yeah.
Yenyewe hapo shule nilikuwa nimeweka imani yangu yote, lakini nilikuwa najua kama mother anashindwa kunilipia school fees ya primary, sasa hey, university itakuwaje mzee?
Au sio?
So but nashukuru Mungu, I believed in myself na grace ya God ni sufficient, kwa sababu nowadays hizo mistari noma ndo zinafanya ile kitu.
Yeah.
So hiyo ni true story manze.
Kali sana.
Lakini mwalimu wangu wa Mao, shukran sana, sitakuuliza hapa ni wapi.
Yeah.
Alinisaidia sana manze.
Au sio?
Alinisaidia sana.
Kali sana.
Yeah.
Mwanangu mimi nasepa kidogo nirudi na habari ama vidokezo vya habari za Radio 47 saa 8 dakika 50. Nikirudi pia pale kwake atakuwa ananiambia mwanangu, hii generation hatuna vitukuu tuna vituko cause people don't take glass of water. Watu wana prefer kukata maji one time.
Maji, not only alcohol, drunk in love mpaka imelead kulamba chupa na vifuniko.
Umesema kwamba ukikosa msee ku hang out with, don't hang with an option ya kujinyonga. Najua where you are heading, but pia kama ungepewa shingo upande kuachwa nayo utaachwa tu. But ukifili nauma we mgeukie.
Mola.
One time.
Yes, I.
Nataka unipatie story pale, inspiration kwa masela fulani ambao wanakusikiza sasa hivi, wanakuwa umesema vizuri sana brother.
So yeah. Okay. So hang up with, usihang in ya yeah, manze.
Ukikosa msa ku hang out naye, option ya kuhang yourself isiwe option.
So hiyo ni piece yangu inaitwa Mawazo.
Yeah.
Mawazo ni piece yangu ya it's talking about mental health.
Yeah.
And you know, mental health inakuwa accelerated with a lot of things in our country, for example economy, nini, like everything. Na mimi as an activist huwa najaribu kualign everything I do to the system, to the government, because everything inatoka huko juu ikitrickle down kwa mwananchi.
Yeah.
So as much as naongea story ya ukikosa mse wa kupiga naye story, usiende kujinyonga.
Yeah.
Manze, don't hang in option ya kujinyonga. Na ukifeel inauma, mgeukie Mola hata kama umeachwa.
Yeah.
Ukifeel inauma, turn to God. God is love, si ndio?
Yeah.
So hii story ya for example unapata msee ameachwa na demu yake. Unajua kwa nini ameachwa? Kwa sababu hana pesa.
Yeah.
Unajua kwa nini hana pesa? Kwa sababu amefutwa kazi. Unajua kwa nini amefutwa kazi? Kwa sababu kazi ni tax imeongezwa.
Yeah.
Unajua kwa nini tax imeongezwa? Wanataka kulipa deni ya wapi? So unapata hizo vitu zote zinatoka from one entity to another to another, so ina trickle down nini nini. So yeye akishaachwa anataka kujinyonga.
So kuachwa utaachwa tu kama ni kukuacha.
Ai, kuachwa na utaachwa.
One time.
Lakini ukifeel inauma, mgeukie Mola.
Keep, yeah. Mgeukie Mungu.
One time uki keep dreaming, cause kuna time matunda iliitwa mbegu, but imeachieve all these after imepita long period of time ya kuota.
Yes. After long period kuota. Yeah.
Good things takes time.
Time. Yeah, good things take time. Look, niko Radio 47, my G, na Manucho napiga story.
Yeah.
I've been in the industry for 7 years. Ninge give up tukiwa 5 years ingefika hapa.
Au sio?
So good things take time. It's true.
One time.
Hata matunda kuna time iliitwa mbegu, but imeachieve all this after long period ya kuota, ni ile kuchipuka. Hata ndege ilipopata bad nest, si mwisho ili rest kwa Kwa kiota, master.
Ili rest kwa nest. Kwa kiota, master.
So good things take time. Now you see, hata wale walini accuse of stealing their lines after hii show yangu na wewe wataniambia niwaibie siri how to become successful.
Yeah.
Mjinga amerevuka, I'm now that successful. Sky is the limit na to fly sitaji Red Bull.
Malizia bro, malizia bro na hapa.
Nilipass school of life juu maybe me na wewe we never went to the same school. Time ya ngori you ran away, you never came through.
Yeah. Mhm.
So ufai kuslap huyo dem hata ukiwa bitter.
Yeah.
But akifanya kitu poa hata makofi we piga. Siku believe when my Kikuyu love aliponiandikia it's over between us, but anyway she wrote.
Yeah.
Angekosaje kunihurt na moyo wangu alikuwa sha still. Na juu namdai, but you are not alone Manucho, kwa ukijua best ni best still. Young girls dating old men juu anajua after 9 months pia wana expect wazae.
Yeah.
Na tangu wa realize uzee ni baraka, even babies born in car siku hizi wanaitwa blessings.
Kali sana bro, nipe social za kwako, washikaji watakupataje kwenye mitandao, na nitakuwa nakupa pia nafasi ushauri watu washikaji wako wawili, then inakuwa inapendeza sana na maneno yako mwisho chini ya dakika moja bro.
Nice. Okay, on YouTube I'm BRIAN SILWEYZ, SILWEYZ.
Yeah.
TikTok BRIAN SILWEYZ, Twitter B Silweyz, Instagram BRIAN SILWEYZ. Na nimetoa album fulani amazing inaitwa Avangi.
Yeah.
Avangi iko ni album ya spoken word na iko na 10 tracks. And then back in Nakuru I'll be holding it down with Avangi live experience on April. Tutakuwa tunafanya mambo fulani. I hope umechukua ticket. Manucho atakuwa in the building. Alafu nataka kushout out watu fulani amazing. First of all, Manucho, kuna mse fulani alikuwa kwa hapo but due to unavoidable circumstances haja make it. Willy Oeba in the building. Flight yake manzia kutoka Kakuma imekuwa na mawantu. But Willy Oeba itabidi umeongea na Manucho kuja upige na story naye because watu wanakuhitaji sana.
Usipanic bro. Now you know.
Watu wangu wa Nakuru nawapenda sana manze. Thank you for believing in the dream. Thank you for loving this guy. Thank you for supporting everyone else. My mom place yenye huko, asante sana kwa kutune in. Mtu fulani anaitwa Wilson Okello na mtu fulani anaitwa Cecilia Nangira, my grandpa and my grandma.
Imetosha bro. E bwana,
Thank you.
inaitwa Base 47 kila siku ya wiki saa 7 mpaka saa 9, rocking each and every time. Right now nataka niondokee bwana pale Bili Mia na Mbaruk Mwalimu anigenda na Maskani 47 kuanzia pale mwendo wa saa 9 mpaka saa 1. Imekuwa.